Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ile draw ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho kwa msimu wa mwaka 2024-2025 ambayo inatarajiwa kuchezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF yaliyopo Cairo nchini Misri, ambapo sote tunafahamu kwa upande mwingine, kwa upande wa nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 ambazo zimeweza kutoa vilabu vinne ambavyo vitakwenda kushiriki michuano ya CAF, ambapo tunashuhudia vilabu ambavyo vimeweza kufanikiwa kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa nchi ya Tanzania ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao walimaliza vinara katika ligi kuu Tanzania bara, huku aliyekamata nafasi ya pili ni Azam Football Club ambaye anatarajia kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika basi ni klabu ya soka ya Simba ambayo iliweza kukamata nafasi ya tatu katika ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika, na Coastal Union ya Tanga ambayo iliweza kukamata nafasi ya nne. Kwa hiyo tunaona hivyo ndivyo vilabu vinne kutokea katika nchi ya Tanzania ambavyo vinatarajia kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu mpya 2024 2025. Sasa fahamu, kwa upande mwingine draw inatarajiwa kuchezeshwa siku ya leo, siku ya Alhamis tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo draw hii ni kwa ajili ya zile mechi za raundi ya kwanza na mechi za raundi ya pili kabla ya kwenda kuchezesha zile mechi za hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba, kwa mujibu wa taarifa, Simba na Yanga Sports Club wao watakwenda kuanzia raundi ya pili, na huku Azam pamoja na klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga wao wakienda kuanza kucheza mechi zao katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kila mtu anaisubiria draw kuona klabu ya soka ya Simba inakwenda kupangiwa klabu gani katika raundi ya pili, klabu ya soka Yanga inakwenda kupangiwa klabu gani katika raundi ya pili mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ngoja tukakujuze vilabu ambavyo kwa upande mwingine vinaweza kukutana na Simba, Yanga, Azam ama Coastal Union ya Tanga. Tukienda kuanzia kwa upande wa draw ambayo kwa upande mwingine Azam anaweza kukutana na vilabu vifuatavyo katika mechi za first round, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine yeye Azam anaweza kupangiwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, Azam anaweza kupangiwa Pyramids, Azam anaweza kukutana na Gor Mahia, Azam anaweza kupangiwa APR, Azam anaweza kupangiwa Vita O, JKU, El Merreikh, CBD, AS Villa ya Uganda, Artasola, Dekadaha. Ikifanikiwa kufuzu raundi ya pili kama Azam wakifanikiwa kufuzu katika hizo mechi za raundi ya kwanza, inaweza kukutana na moja ya timu hizi Al Ahly, Esperance au washindi wa awali wengine. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndizo vilabu ambavyo Azam anaweza kukutana navyo katika raundi ya kwanza, na akifanikiwa kushinda basi anaweza kukutana na katika raundi ya pili Al Ahly, Esperance ama washindi wengine katika raundi ile ya awali. Lakini kwa upande wa Coastal Union ya Tanga katika kombe la shirikisho, wao wanaweza kukutana na Bravo ya Angola, Orapa United ya Botswana, CD Luanda ya Angola, Black Bulls ya Mozambiki, Power Dynamos ya Zimbabwe, ya Zambia, wanaweza kukutana na Stellenbosch ya Afrika Kusini, wanaweza kukutana na Diogosto ya Equatorial Guinea, Alispotcom, bila kusahau wanaweza kukutana na Hotspot ya Eswatini, wanaweza kukutana na Elgo Plus au Forest Say. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hizo ndizo mechi ambazo kwa upande mwingine Coastal Union ya Tanga anaweza kukutana na mpinzani kutoka kati ya hao ambao tumeweza kukutajia katika mechi za raundi ya kwanza. Lakini Yanga Sports Club katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye katika draw inayokwenda kuchezeshwa leo, basi Yanga katika draw yake anaweza kukutana na mechi zifuatazo katika mechi za first round. Yanga anaweza kukutana na timu ya Azam, Gor Mahia, APR, Vita O, JKU, El Merreikh, AC Vita, CBD, Altasora ama Dekada, Na ikiwa imefanikiwa kufuzu raundi itakutana na timu moja ya timu hizo juu ambazo ni washindi wa awali wengine. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club naye pia anaweza kuanzia raundi ya awali, lakini kwa upande wa mnyama Simba Sports Club yeye moja kwa moja atakwenda kuanzia second round, na Simba yeye katika second round anaweza kukutana na CS Constantine ya Algeria, Rukinzo ya Burundi, Kofi ya Ethiopia, Polisi ya Kenya, Polisi ya Rwanda, Uhamiaji ya Zanzibari, Hosidi ya Somalia, Jamus Juba, Stade Tunis, Kitara Football Club ya Uganda au timu za Libya. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba yeye ndiyo ana uhakika wa kuanzia raundi ya pili. Kwa hiyo anaweza kukutana na vilabu ambavyo tumeweza kuambia katika raundi ya pili. Kwa hiyo kumbukwe michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, basi kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika timu ambazo zitakwenda kushiriki ni timu 59 na kwa kombe la shirikisho zitakwenda kushiriki timu 52. Kwa hiyo tunaona watu wengi wanaisubiria draw ya leo kuona ni nani atakwenda kukutana na Simba, ni nani ambaye atakwenda kukutana na Yanga, Azam sambamba na klabu ya soka ya Coastal Union na Tanga.